حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه ملء السماوات وملء الأرض وملء ما بينهما وملء ما شئت من شيء بعد، أهل الثناء والمجد، أحق ما قال العبد وكلنا لك عبد. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على البشير النذير والسراج المنير نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الناس عباد الله، tumeona katika khutba ya kwanza kwamba sisi tumeamrishwa tumfurahikie Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa tafsiri ile ya kwamba rahma ni Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo alfarahu birahmatillah ni ibada, ni ibada. Na kwa sababu hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akaitabiki ibada hii kwa kufunga, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa kuhusu kufunga siku ya Jumatatu, akazitaja ila almurakkaba, ila tatu. Ila tatu ndizo zilizomfanya afunge siku ya Jumatatu. Ila ya kwanza ni kwamba ndiyo siku aliyozaliwa. Ila ya pili ndiyo siku aliyoteremshiwa Qur'ani, na ila ya tatu ndiyo siku aliyopewa utume. Katika hadithi ilikuja hivyo, nimeletewa utume katika siku. Kwa hizi ni ila tatu zimekusanyika ndani ya yaumul ithnain. Ahlul ilmi min al-usuliyin wal fuqaha, wanawachuoni katika watu wa usuli na fuqaha, wao wanasema ya kwamba ila au illa ikiwa ni murakkaba, basi haitatosheleza kuhusisha moja katika hizo katika kuifanyia kazi. Ukishereheka tarehe 12 au usiku wa tarehe 12, kwa sababu ndio siku aliyozaliwa, ukafunga siku ile, utakuwa umefanya jambo si la sawa, kwa sababu Mtume swalla sallam alifunga kwa ila tatu. Moja ni siku ya kuzaliwa, pili ndiyo siku yake aliyopewa utume, na tatu ndiyo siku aliyoteremshiwa Qur'an. Kwa sababu kuna kupewa utume na kuna kupelekwa sasa, kutumizwa. Kwa Mtume swalla sallam nubbi biqra, amepewa utume kwa iqra, wa ursila bilmudaththir, na amepewa utume kwa almudaththir. Na hizi ni siku tofauti. Ya ayuha almudaththir qum faandhir, risala akapewa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam alipewa haya mambo matatu siku ya Jumatatu. Sasa ila hii ambayo ni murakkaba, ikiwa yawezekana kuyatabiki yote kwa huo utaratibu wako uliouweka wewe ndani ya mahali pamoja, fabiha wa ni'ma. La haitawezekana ila kulishika moja na kuyaacha mengine, basi hapo utakuwa umekwenda kinyume na utaratibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tarehe 12 aliyozaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa kauli za baadhi ya ahlul ilm, sio siku aliyopewa utume wala sio siku aliyoteremshiwa Qur'an. Kwa umechukua kitu kimoja tu katika hizi, na ila hii ni murakkaba, mfahamu hilo kwanza. Jambo la pili, Mtume sallallahu alaihi wasallam atufundisha sisi namna ya kufurahika kwamba ni kwa kufunga siku ya Jumatatu. Wewe vipi waikiuka Jumatatu kwa kufunga wafanya mingine? Yani leo tujalie mathalan Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, nisiende katika mifano, nirudi katika kaida ili kuchunga muda. Aya imetuamrisha sisi tufurahike kumfurahikia Mtume sallallahu alaihi wasallam, imma itakuwa ni ibadatu mahdha, sababu ilikuwa nimetoka katika hili, au ibada ambayo ni ghairul mahdha. Ibada ambayo ghairul mahdha ni jambo la mubaha ambalo sisi tumehalalishiwa kisheria kulifanya, Kama vile kula, kunywa, kulala, kuvaa mavazi mazuri kwa ajili ya jamali, kwa ajili ya mapambo, ama kusitiri aura ni wajibu. Au mtu kumtembelea rafiki yake kwa ajili ya urafiki tu wa kawaida. Hii ni ibada ghairu al-mahdha, kwa sababu mambo haya ukikusudia at-taqarrubu ila Allah tabaraka wa taala tuthab wa tujar, utapewa thawabu na utapewa ujira. Kwa hiyo haiwezi kuwa ibada mpaka kwa nia na qasd ya at-taqarrub ila Allah. Kwa hiyo wewe kutoka mji huu kwenda mji mwingine, au kijiji hiki kwenda kijiji kingine, au mtaa huu kwenda mtaa mwingine, unakwenda wapi? Nakwenda kumtembelea rafiki yangu. Lengo lako hasa nini? Lengo langu mimi bwana aliniahidi kwamba atanisaidia, kwa hiyo nakwenda kufuata msaada wake. Una malengo yako binafsi. Lengo langu mimi ni kwa ajili ya mapenzi yangu kwake, kwa ajili ya Allah, nampenda kwa ajili ya Allah, kwa hiyo huisha mapenzi haya. Au kwa sababu huyo ni ndugu yangu mimi, kwa hiyo asilu rahim, mimi naunga udugu, tuthab, utalipwa kwa sababu ya kitendo hiki, utalipwa kwa sababu ya kitendo hiki. Kwa hiyo ni mambo ya mubahat. Sasa tuangalie, je, alfarahu bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ni ibada mahdha au ghairu mahdha? Alfarahu bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ibadatun mahdha, ni ibada takasifu iliyotakata, si ibada ambayo mpaka uwe na nia fulani ndiyo utakuwa utahesabika kwamba wewe umefanya ibada. La, ni ibada mahdha kasalati wasiyam walhajj, bali min a'zami alqurbati yataqarrabu biha al'abdu ila maulah, katika ibada kubwa kabisa kumkurubisha mtu kwa Mola wake. Tukisogea mbele sasa, ibadat pia zimegawanyika katika aina tofauti tofauti. Kuna ambazo zimefungwa kwa mitindo maalum na kuna ambazo hazikufungwa. Sasa wanawachuoni wanaeleza, wanasema kullu ibadatin mutlaqatin thabatat fi shar'i bidalilin 'ammin fa inna taqyidaha bizamanin au makanin muayyanin au sifatin muayyanatin au bisababin muayyanin bihaythu yuhimu hadha at-taqyid annahu huwa maqsud ash-shar'i min ghairi an yadulla الدليل العام على هذا التقييد فهو بدعة، وسأضرب لكم أمثلة على ذلك. Wanasema ahlul ilm, ibada yoyote ambayo ni mutlaka, yenye kuachiwa, haikuwekewa namna, iliyothibiti kwa dalili ya kisheria, dalili yenye kuenea, kuifunga ibada hiyo kwa wakati fulani au kuifunga ibada hiyo kwa mahali fulani au kwa sifa fulani au kwa sababu maalum, kwa sifa ambayo bihaithu, kwa sifa yuhimu anna hadha at-taqyid huwa maqsudu ash-shar'i, kwamba kufunga huku ulikokufanya wewe ndiyo maksudio ya kisheria, min ghairi an yadulla ad-dalil al-'am ala hadha at-taqyid, basi na kufahamisha dalili yenye kuenea juu ya taqyidi hii, juu ya kufunga huku, fahuwa bid'atun, jambo hilo linakuwa ni bid'a. Mifano yake iko vipi? Mifano mara nyingi sisi tunaitaja, wanawachuoni hutaja mfano wa jambo kama la salatu raghaib. Salatu raghaib ni swala inayoswaliwa katika Ijumaa ya mwanzo ya mwezi wa Rajab. Kadhalika swala hii yaswaliwa katika katikati tarehe 15 au usiku wa tarehe 15 ya mwezi wa Shaaban, yani katika nisfu Shaaban. Wanawachuoni wameikataa ibada hii, swala hii, na wakaita bid'a, na miongoni mwa hao ni al-Imam An-Nawawi rahimahullahu ta'ala pale aliposema wahtajja bihi, ay bihadha alhadith, yani hadithi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam inokataza bid'a, akasema wahtajja bihi alulama, wametoa hujja kwa hadithi hiyo maulama ala karahiyati hadhihi as-sala, juu ya umakruhu, ni karaha ya tahrimi kama atakavyokuja kwa maelezo mbeleni, kwamba ni haramu. Ala karahiyati hadha As-salati al-mubtada'a allati tusamma ar-raghaib, juu ya umakruhu wa swala hii yenye kuzushwa ambayo inaitwa salatu ar-raghaib. Kisha akasema qatala Allahu wadhi'aha, Allah amlani aliyeizua, wa mukhtari'aha, na aliyeivumbua ibada hii swala hii, fa innaha bid'atun munkara, kwa sababu hiyo ni bid'a ambayo ni munkar, min albid'i allati hiya dalalatun wa jahalatun, ni katika bid'a ambazo ni upotevu na ni ujinga. Imamu An-Nawawi rahimahullah ta'ala katika sharh ya Sahih Muslim ibn al-Hajjaj juzu ya 8 ukurasa wa 20 ameyatamka haya. Sasa ukiitazama salatu raghaib ni swala au si swala? Swala, na ndani yake kuna dhikrullahi ta'ala, kuna qira'atul Qur'an, kuna salatu ala nabii, kuna ta'dhim, kuna khushu' lillahi rabbil alamin. Zote hizi ni ibada. Lakini kwa kuwa ibada hii imekuja dalili ya kiujumla ya watu kuamrisha wafanye kheri, wewe ukaihusisha ibada hii na usiku maalum au ukaihusisha kwa sifa maalum, waambiwa wanawachuoni wanasema hiki ulichokifanya ni bid'a, hakitakubalika. Maneno kama haya ameyazungumza al-Imamu Ahmad ibn Hajar al-Haytami al-Makki mwenye Tuhfatul Muhtaj kwenye kitabu chake Al-Fatawa al-Hadithiyya, akapigia mfano wa salatu raghaib kwamba ni miongoni mwa swala za kibid'a. Vipi swala alafu iambiwe kwamba hii ni bid'a? Sio kheri. Kwani swala sio kheri? La, kwa sababu ni ibadatu mahdha, na imetajwa jambo hili watu kuhimizwa kufanya ibada za nawafil kwa itlaq, zile zilizofungwa zimefungwa na nyingine zimeachiwa. Mfano Mtume swalla sallam aliposema fa'inni ala nafsika bikathrati sujud, nisaidie wewe mwenyewe kwa nafsi yako kwa wingi wa kusujudu. Haina maana kwamba basi kwa wingi wa kusujudu usujudu vile unavyotaka wewe bila kuangalia muongozo, kwa kuweka wakati maalumu au kwa kuweka mtindo maalumu ambao sio aliofunza Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo tukitazama ibada hii ya kumfurahikia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa jicho la undani kabisa, twaona jamaa zetu wao wameiwekea mtindo maalum, wakaweka siku maalumu ambayo sheria haikuwafunza kwa utashi wao, wakafurahika kwa tarehe hiyo na tarehe nyinginezo kwa utashi wao, bali wakafanya vitendo ambavyo sivyo vilivyofunzwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kufurahika. Wao wakaona maana ya aya qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un, maana yake ni sisi kukusanyika tukasoma tawassul, tukasoma Qur'ani na tawassul, tukaimba, tukapiga dufu au tukapiga na firimbi zile nai, watu wakacheza, kwa watu wakatifuka pale, kwa maana kwamba wanamfurahikia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama kwa kucheza. Ndiyo maana ya qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu. Je, hii ndiyo maana yake? Swali liko hivi, hii ndiyo maana yake? Wanasema lakini hii ni ada tu, ada kumfurahikia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ada kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ada ni ipi mnayosema nyinyi? Ada ni ipi hiyo mnayosema nyinyi? Huku kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam na huku kumsherehekea Mtume sallallahu alaihi ndiyo ada? La, haya ni mambo ya ibada. Sasa ndiyo maana al-Imamu As-Suyuti rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake Al-Amru bil-Ittiba' alipokuwa akiyataja mambo ya bid'a na kizushi akasema wa min dhalika, na miongoni mwa hayo pia ar-raqsu wal-ghina'u, ni kucheza na kuimba, fil masajid, misikitini, wa darbi dufi, na kupiga dufu, au rabab, au kupiga zumari, au ghairi dhalika, au yasiyokuwa hayo, min alati tarab, miongoni mwa ala za tarab, ala za mziki. Faman faala dhalika fil masjid fahuwa mubtadi'un, mwenye kufanya hayo msikitini huyo ni mzushi, dalun, mpotevu, mustahiqu tardi wa darb, mwenye kustahiki kufukuzwa, kutolewa na kupigwa.
Li'annahu istakhaffa bima amara Allah ta'ala bita'dhimihi, kwa sababu amedhereu, ameleta dharau, amelinyongesha jambo ambalo ameamrisha Allah tabaraka wa taala kuadhimishwa kwake. Msikitini unapiga ngoma, wengine na mafirimbi wapige, maanza kutifuka machezo ndani ya masjid. Asema faman fa'ala dhalika fahuwa mubtadi'un. As-Suyuti si muwahabi, maana nyinyi msema haya mambo ya mawahabi. Suyuti si muwahabi. Huyu anayefanya hayo ni mzushi tena mpotevu, anastahiki kufukuzwa na kipigo juu, kwa sababu amelifanya jambo ambalo amelifanya jambo la dharau kwenye kitu ambacho Allah ameamrisha kiadhimishwe. Sisi hatuna uwezo wa kuwapiga, tuna uwezo wa kuwaambia kwamba ndugu zetu, hivi mnavyofanya sasa hivi, mmefikia wakati wa kuingiza maazifu, piano mkaingiza msikitini au katika hadhara zenu mkapiga piano mkasherehekea mkapiga na firimbi. Hivi vitu ni muharrama, hadhihi almalahi muharrama biijma'i ahli alilm. Hizi malahi ni muharrama, ni vitu vya haramu, ni maazif kwa ijma'i ya ahli alilm. Na haya tumeyataja kwenye kitabu chetu Hukumul Maazif, kuonyesha kwa ijma'i ya ahli alilm. Na ikhtilafu ya kina Ibn Hazm haivunji ijma' ambayo ni munaqid qablahu biqurun. Khilafu aliyoleta Ibn Hazm haiwezi kuvunja ijma' ambayo ilishafungika kabla yake kwa kuruni. Kwa ni jambo la haram. Na suala kama hili Imam Al-Qurtubi, tafsiri ya Imam Al-Qurtubi mko nayo Jami al-Ahkam. Nitamalizia na hili. Al-Imam Al-Qurtubi kwenye tafsiri yake wakati akitafsiri sura Taha kuanzia ya 91 mpaka ya 93, kwenye tafsiri yake alinukuu maneno ya al-Imam Turtushi rahimahullahu ta'ala. Anasema al-Imam Turtushi aliulizwa kwamba kuna watu wanakusanyika kwa ajili ya kumdhukuru Allah Ta'ala na wanamtaja Mtume sallallahu alayhi wasallam, kisha wanachukua vigongo vile wanavipiga kwenye ngozi, inatoa sauti kama ngoma, yani yuqi'una bilqadhib ala shay'in min al-adim. Al-adim maana yake ni ngozi, kwa wanapiga pale. Zamani walikuwa wakiita taghbir. Imam Shafi asema mimi nimetoka Baghdad, mimi nimeacha kule Iraqi, kule Baghdad kuna watu wamezusha taghbir na hao ni mazanadiq. Taghbir maana yake walikuwa wakipiga ngoma, wakichukua vijiti wakipiga kwenye ngozi inalia ngoma na watu wanatifuka wakicheza. Sasa aliulizwa al-Imam Turtushi al-Maliki kuhusiana na jambo hili, kisha asema wayaqumu ba'dhum wa yarqus, wanasimama baadhi yao na wanacheza, wanatifuka. Wayuhdhiruna shay'an ya'kuluna, kisha wanahudhurisha kitu wanakula, kama ni halwa, kama ni maji ya sharubati, kama ni kitu kadha au ni kahwa na tende, watu wanakula pale. Hal alhudhuru ma'ahum jaizun am la, je, kuhudhuria pamoja na wao ni jaiz au hapana? Rejea kwenye tafsiri ya Al-Qurtubi rahimahullahu ta'ala, akasema moja kwa moja, yeye hakuambiwa ni watu gani, lakini akasema madhhabu sufiyati batalatun wa jahalatun wa dalala. Madhhabi ya masufi ni madhhabi ya batil, madhhabi ya kivivu ya kibatil, madhhabu ya kijinga na upotevu. Wama alislamu illa kitabu Allahi wa sunnatu rasulihi sallallahu alaihi wasallam, haukuwa Uislamu isipokuwa ni kitabu cha Allah na sunna za mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu alifahamu fika kwamba wanaofanya hivi masufi, hakuna katika Uislamu waliofanya mambo kama haya ya kupiga ngoma na kucheza, masufi hao watu wa tariqa, ima tariqa alawiya au shadhilia au kadha wa kadha, tariqa. Akasema, akaeleza alieleza, akasema wa amma ar-raqsu wat-tawajud fa awwal man ahdathahu ashabu as-Samiri, ama kucheza na watu kupandisha midadi mpaka wakaanguka wakazimia wengine. Anasema watu wa mwanzo waliolizua hili ni wale watu wa Samiri waliotengeneza mwanandama kuwa ni Mungu, wale ndio walioanzisha jambo hili. Alafu akaeleza sema amma al-qadhibu, ama hii qadhibu, watu kupiga ngoma kutumia vijiti wakapiga kwenye ngozi, au fa awwal man ittakhadhahu az-zanadiqa, watu wa mwanzo waliolizusha hili ni mazandiq, ili wawazuie Waislamu na kitabu cha Allah. Sasa mwisho anasema fayambaghi lisultan wa nuwabihi, inatakikana kwa mtawala na manaibu wake, ayamnaahum min hudhuri almasajid wa ghairiha, mtawala anatakiwa awazuie hawa wasihudhurie misikitini na isiyokuwa misikiti kwa ajili ya kazi hii.
Wala yahillu li ahadin yu'minu billahi wal yawmil akhir an yahdhura mahum, na wala si halali kwa yoyote anayemwamini Allah na siku ya mwisho kuhudhuria pamoja na wao. Wala an yu'inahum ala batilihim, wala si halali kuwasaidia juu ya batili yao, wakatoa michango watu, wakatoa ng'ombe, wakatoa michele, wakatoa mafuta, wakatoa kadha, haifai. Hadha, sikizeni, nasema haya madhhabu Maliki, ndio madhhabu ya Malik, wa Abi Hanifata, na ndio madhhabu ya Abu Hanifa, wa Shafi'i, na ndio madhhabu ya Shafi'i, wa Ahmada, na madhhabu ya Ahmad, wa ghairihim min a'immati almuslimin, wa billahi tawfiq, na wasiokuwa hao katika wanawachuoni wa Waislamu, wa billahi tawfiq. Tafsiri ya Al-Qurtubi. Sasa maelezo kama haya aliyanukuu al-Imam Ibn Hajar al-Makki katika kitabu chake Kafur Ra'a an Muharramat al-Lahwi was-Sama' kwenye ukurasa wa 76 alipoyanukuu maelezo haya akasema, fataammalu, hebu yazingatie hayo maneno, wahfadhhu, na yahifadhi, fa innahu alhaq, kwa sababu maneno hayo ndiyo ya haki, wa ghayruhu batilun, na yasiyokuwa hayo ni ya batil. Sasa ndugu zetu wao wametafsiri kwamba kumfurahikia Mtume swalla sallam ni kufanya hivi, si kwamba tumesoma kwenye vitabu kwamba huko zamani watu walikuwa wafanya hivyo, au tumesikia sikia twawaona wadai kwamba mfurahikia Mtume swalla sallam, lakini kwa kupiga ngoma wakafurahi, wakarukaruka, mtume huyo, watu wakaruka, mtume piga makelele. Kwa maana wanacheza kwa kutingisha mabega, kurusha mikono, kutingisha vichwa, kukata viuno, kwamba huko ndiko kumfurahikia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Acheni nyinyi mawahabi, kwa nini hamumpendi Mtume sallallahu alaihi wasallam? Nasema maimamu wao washatuambia siku nyingi kwamba mambo haya hayamo katika Uislamu. Wao wana hoja nyingine kwamba mbona mahabasha walicheza, mahabasha mbona walicheza? Hapo tumeeleza kwenye kitabu chetu Hukmul Maazif kitu gani kilichokusudiwa katika zafu. Sio masala ya raqs, haikuwa raqs kucheza rumba, haikuwepo kucheza rumba kwa kukata viuno na kuonyesha mabega, hilo halikuwepo, na kurusha mikono na miguu halikuwepo kwa mahabasha. Maana akasema hii ni michezo, hata draft pia inaitwa mchezo, lakini ni sawa na mpira, ni sawa na mulakama, boxing, la ni vitu vile tofauti. Kwa hiyo ni lazima watu wafahamu ya kwamba kinachokataliwa si kumfurahikia Mtume sallallahu alaihi wasallama, bali kumfurahikia Mtume sallallahu alaihi wasallam ni ibada, sio kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba jambo lisilokubalika. La, kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam ni ibada kubwa. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Utakwepa wapi jambo kama hili? Huwezi kulikwepa, ni ibada. Swala yako haitasihi kwa kauli ya baadhi ahli ilm kama hukumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani ya tashahhud. Vipi wewe utakataa kuswaliwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Lakini hayo mliyoyazusha na mingineyo katika hayo ambayo sikuyataja kwa sababu maneno yanarefuka, nimejaribu kuyabanabana lakini yanarefuka. Lakini miongoni mwa hayo ni at-taghanni, ni watu kuimba katika adhkari. Adhkari zaimbwa kama nyimbo, as-salatu ala nabii yaimbwa kama nyimbo. Hili jambo halipo katika Uislamu, bali katika hayo watu wafanya mambo mengi ambayo si kumsherehekea Mtume sallallahu alaihi wasallam, ima kuwasifu baba zao au kusifu mtu wao au kuwashambulia watu wengine na kuwacheka na kuwaona kiroja. Basi dini haiendi namna hiyo. Sisi tumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini pia nawaambia tusifanye jafaa sisi ahlu sunnah wal jamaa, tukithirisheni kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kila mahali na kila wakati ambapo anastahiki kusaliwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na ni fursa, itumie fursa hiyo, usizembee katika jambo hili. Kithirisha salat ala nabii sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hasa hasa siku ya Ijumaa kama ya leo, usiku wa Ijumaa na mchana wake, watu watakiwa wakithirishe kumswalia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hivyo hivyo katika kudhihirisha furaha, tujitahidini tufunge katika siku ya Jumatatu, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifunga siku hii, bali akatoa sababu pia, ametaja hadithi hii, wametaja hadithi hii aima kwamba nafunga siku ya Jumatatu na Alhamisi kwa sababu pia ni siku ambazo tu'radu al-a'mal, amali zinadhihirishwa kwa Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo watu wajitahidi kuyafanya haya, ule ususuavu wao na ghuluu yao wanaoifanya wale, isitufanye sisi tukafanya jafaa, Turudini katika mafunzo ya sawasawa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Madhhabu sufiyatu batalatun wa jahalatun wa dalal, wama alislamu illa kitabullahi wa sunnatu rasulihi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hadha nasalu Allah ta'ala bimanihi wa karamihi أن ينصر دينه وكتابه وسنة نبيه صلى الله عليه وسلم وعباده المؤمنين. اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك وعبادك المؤمنين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم احفظنا بحفظك، اللهم احفظنا بحفظك، واسترنا بسترك، ولا تؤاخذنا بذنوبنا، ولا تسلط علينا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم من أراد بنا سوءا فأشغله في نفسه، اللهم من أراد بنا سوءا فأشغله في نفسه، واجعل تدبيره في تدميره يا سميع الدعاء. اللهم اجعل تدبيره في تدميره يا سميع الدعاء. اللهم انصرنا على القوم الظالمين، اللهم لا تجعلنا فتنة على القوم الظالمين.